Nawataka Wakala wa Majengo TBA uendelee kuhifadhi na kutunza mazingira kwa kupanda miti katika maeneo yote inapotekelezwa miradi ya ujenzi wa nyumba. Aidha, wekeni miundombinu sahihi ya ukusanyaji wa taka ngumu ili kuwezesha ukusanyaji na utupaji wake. Lakini vile vile TBA muhakikishe kuwa nyumba zinazojengwa zinakidhi mahitaji ya soko kwa miaka mingi ijayo, ikiwemo ubora wa nyumba zenyewe, sehemu za kupata mahitaji ya msingi na hata sehemu za michezo na mazoezi. Kwa wale watakaopangishwa kwenye nyumba hizi, basi wazitunze ili zibaki katika hali ya ubora wake kwa muda mrefu. Matunzo haya ni pamoja na kutunza miundombinu na mazingira yanayozunguka eneo hili. Lakini pili, kwa wapangaji wote wa nyumba na majengo ya TBA nchini, ninawahimiza kuzingatia masharti ya mikataba ya upangaji na kulipa kodi ya pango kwa wakati. Lakini tatu, kila inapowezekana, wakala uhakikishe unaweka miundombinu ya kuvuna maji kwa matumizi mbalimbali, ikiwemo umwagiliaji wa miti na maua. Lakini jambo la nne, ninawakumbusha tena, TBA muendelee na uwekezaji wenye tija. Narudia tena, Mheshimiwa Rais na serikali yake tumefanya uamuzi. Hivi sasa tunafanya tathmini ya mashirika yote na taasisi za umma. Sasa zile ambazo hazijiendeshi, ambazo ni mzigo kwa serikali, basi wasubiri. Uamuzi thabiti ni kuyafuta. Jambo la tano ninalielekeza kwa Wizara ya Uwekezaji, lakini pia Wizara ya Viwanda. Hawa ninawataka wafanye jitihada za kuvutia zaidi viwanda vya kuzalisha vifaa na viwe vifaa bora vya ujenzi. Na nasema haya, nadhani ndiyo njia endelevu ya kupunguza bei ya vifaa vya ujenzi ili wananchi wetu waweze kujijengea nyumba bora kwa gharama nafuu zaidi.
Kwa namna ya kipekee ninapenda kuipongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuiamini Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inayotekeleza miradi mbalimbali ya sekta ya ujenzi na uchukuzi, ikiwemo miradi ya ujenzi wa nyumba na majengo ya serikali katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunaishukuru sana serikali kwa kuendelea kutoa fedha nyingi zinazowezesha kutekeleza kwa miradi hiyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu unatekelezwa kupitia vyanzo vya ndani vya mapato ya TBA kwa gharama ya shilingi bilioni 6.865 kama alivyoeleza mtendaji mkuu. Ujenzi wa jengo hili umezingatia ubora na kuweka miundombinu ya kisasa itakayowezesha wapangaji kupata huduma rafiki za makazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kudhibiti ulimbikizaji wa kodi ya pango katika nyumba hizi, TBA imeweka mfumo wa kisasa wa vitasa janja, yani smart lock. Hongereni sana TBA.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo furaha kukujulisha kuwa pamoja na mradi huu, Wakala wa Majengo Tanzania unaendelea kutekeleza miradi mingine kwa fedha za ndani ikiwemo ujenzi wa majengo ya makazi eneo la Canadian Village Masaki, Dar es Salaam, ambapo jengo moja lenye uwezo wa kuchukua familia 12 limekamilika na majengo mengine mawili utekelezaji wake umefikia asilimia 35. Wakala pia umeanza ujenzi wa jengo la makazi eneo la Ghana Kota jijini Mwanza ambako utekelezaji wake umefikia asilimia 12. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakala pia umeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya fedha za ruzuku ikiwemo miradi michache ambayo naomba nihitaji. Wa kwanza, mradi wa ujenzi wa jengo la ghorofa 8 la makazi ya watumishi wa umma lenye uwezo wa kuchukua familia 144 eneo la Temeke Kota jijini Dar es Salaam.
Ujenzi wa majengo mawili ya ghorofa 7 kila moja la makazi ya watumishi wa umma yenye uwezo wa kuchukua familia 16 kila moja katika eneo la Magomeni Kota, Dar es Salaam. Ujenzi wa nyumba 150 awamu ya pili eneo la Nzuguni, Dodoma, ambapo nyumba 150 za awamu ya kwanza ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais uliweka jiwe la msingi umekwisha kamilika. Aidha, mradi wa ukarabati wa nyumba zilizorejeshwa kutoka serikali kuu ambazo tumefanya katika mikoa 20 ya Tanzania bara.